Kwa mara nyingine tena nimeweza kukuletea video leo ambayo inazungumzia ni vipi naweza nikapata kazi nje ya nchi bila kutumia agent. Na hii imekuwa ni swali refu sana kwa watu wengi wakijiuliza, je, hii kitu inawezekana? Jibu ni ndio. Cha muhimu ni wewe kufuata video mwanzo hadi mwisho uweze kuelimika ni hatua gani ambazo unaweza kufuata ili uweze kufanikia katika ndoto zako za kupata kazi ughaibuni na kuweza kuishi. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, like na comment. Ikiwa kama una swali lolote basi unaweza comment, nitaweza kukujibu. Okay, kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeandaa kuelimisha ambavyo unatakiwa kuzingatia wakati kabla hujaanza kuapply kazi za nje. Kitu cha kwanza ni kuwa na professional email. Hapa hivi kwenye professional email imekuwa ni changamoto sana kwa watu ambao wanaishi Afrika kwa kutumia email ambazo haziendani na vigezo ambavyo wapo navyo. Mfano, unaweza kukuta mtu ana jina hili lakini unakuta email ambayo anayotumia si professional email au ina jina lingine ambalo ni la kistar. Kitu cha pili ambacho unatakiwa kuzingatia ni kuwa na CV. CV na cover letter ambayo viko katika mfumo mzuri, unaeneza vigezo kila kitu. Sasa hapa changamoto inapokuwa ni kwa wale ambao labda anataka kutengeneza CV ya Kiingereza na pia unakuta lugha hajajua vizuri, na hapa anakuwa anatumia ChatGPT. Ningeweza kutoa ushauri kwamba kwenye kuunda CV na cover letter usiweze kutumia ChatGPT. Tafuta mtu ambaye anaelewa vizuri Kiingereza au Kifaransa au lugha yoyote ile ambayo unatakiwa wewe ku apply kazi, aweze kutengenezea CV na cover letter nzuri kutokana na experience ya kazi ambayo unayo, itakuwa ni vizuri zaidi. Kitu cha tatu ni kuwa na uelewa wa kazi. Kwenye uelewa wa kazi hapa kunakuwa na changamoto kwa sisi wa Afrika. Ni kwamba mwajiri anapotoa kazi, mfano yeye yupo Australia, anatoa kazi, ni kwamba mara nyingi huwa wakitoa kazi inakuwa ni hususan kwa ile nchi ambayo wapo ndani na kuweza kutafuta wafanyakazi ili kuja kufanya kazi katika kampuni yao. Unakuta sasa sisi wa Afrika tumeona hiyo ofa ya kazi na kuweza kuapply, baada ya siku tunakuta hamna majibu. Na hiyo ni kwa sababu ya ile kazi inakuwa ni hususan kwa wale ambao wapo ile nchi ya Australia na sio kwa sisi tupo Afrika ambao tupo nje ya Australia. Sasa hapo inatakiwa uwe makini sana kwenye job description ili kuweza kufahamu ni baadhi ya mambo gani wanahitaji katika hiyo kazi. Kuna zile kazi ambazo zinatoa visa sponsorship na kuna zile ambazo hazitoi sponsorship, ambazo hizo sasa ndo zile namaanisha kwamba hizo ni hususan kwa wale watu wanaoishi katika ile nchi ambayo mwajiri anataka wafanyakazi. Hii job offer ya cleaner inakuwa inahusu wale ambao wapo katika ile nchi husika na sio kwa sisi ambao tupo nje ya ile nchi, nikimaanisha sisi ambao tupo Afrika. Full job description. Sasa hapa kwenye job description inatakiwa fahamu hivi vitu ambavyo wanatakiwa wewe uwe unavifahamu kwenye ku apply kazi. Sasa baada ya hapo tutaweza kutafuta benefit. Utakapotafuta benefit na hupati, basi ujue hii kazi inakuwa ni hususan kwa wale watu wa ile nchi husika wanaotakiwa ku apply kazi kama hii. Sasa tutajaribu kuonyesha kazi nyingine ambayo ni veterinary surgeon. Hii inakuwa ni hususan kwa wale watu wote ambao wapo nje ya ile nchi kwa kutafuta wafanyakazi. Hata na sisi ambao tupo Afrika tunatakiwa kuapply kwenye hii kazi ikiwa wewe una experience. Tutajaribu kuangalia hapa kwenye benefits. Kama nilivyoweza kukuambia, hebu tazama hapa hivi ambapo nimeweka UK visa sponsorship. Yaani kwamba hii kazi inatoa visa sponsorship. Utakapoona hivi basi ujue hata wewe ambaye upo Afrika inakuhusu. Na ikiwa kama wewe cover letter yako na CV ipo vizuri na ukawa na professional email na ukaomba maombi yako vizuri kwa muda mwafaka, basi utaweza kujibiwa kama umepita ama hukupita. Okay. Kitu cha nne ambacho ni experience. Watu wengi sana wamekuwa wakidanganya kwenye ma CV kwamba wana experience. Sasa hapa kwenye experience inakuwa ni changamoto sana. Wao huwa mara nyingi wakitaka experience kuanzia mwaka mmoja hadi miaka 2, inakuwa ni vizuri zaidi. Kitu cha tano ni kuhusu documents. Hapa ni kwenye kuapply kazi. Unapokuwa umeapply kazi, kwanza inatakiwa uwe na mtihani wa lugha, kama itakuwa wanahitaji sana wewe ujue Kiingereza.
Ya uwe na labda pengine ushafanya mtihani wa lugha ukawa na certificate, hapo itakuwa ni vizuri zaidi ukawa na ile certificate ukaitia kwenye mfumo wa digital au kuweza kuiscan, itakuwa ni vizuri sana wakati wa kuapply kazi. Kitu cha pili ni kuwa na passport. Ya unapokuwa na passport itakuwa ni vizuri zaidi. Na kitu kingine uwe na proof ya experience ambayo unayo, labda ni ya mwaka mzima au miaka miwili, itakuwa ni vizuri, labda kwenye picha au karatasi za ofisi, labda kwa malipo ulipokuwa ukifanya kazi basi unalipwa, itakuwa ni vizuri sana. Kitu cha sita ni kwenye interview. Sasa hapa ndo kunakuwa na changamoto kubwa sana kwa sisi wa Afrika, hususan pale ambapo umejitahidi ukafanya CV nzuri, cover letter nzuri, ukawa na professional email, ukaweza kuapply kazi kwenye muda kwa zile kazi ambazo labda pengine zinatoa visa sponsorship, lakini unakuta mwisho wa siku ambayo ni hatua ya mwisho kwenye interview ndio unakuta mtu sasa anakuwa na matatizo. Hasa kitu kikubwa inakuwa ni kuhusu lugha. Ya hasa lugha, muda mwingi sana unakuwa ukizungumza ni Kiingereza, so unakuta labda Kiingereza kinakuwa kipo vizuri. Sasa hapo wao wanaangalia ni je, huyu mtu tukishamleta huko akaanza kufanya kazi, je, atakuwa ni virahisi kuzoeana na wengine labda kwa kuongea. Hiyo nayo pia inakuwa ni hatua kubwa ambayo itakufanya wewe uweze kupendwa ama uweze kuwa qualify. Kitu cha pili ni kuwa na confidence. Unapokuwa kwenye interview wakati wa kuongea, kama nilivyosema, unapojua lugha labda pengine labda haujajua vizuri, lakini uwe na confidence kwa kuongea, kwa kujiamini. Yanatakiwa unajiamini kutokana na vile experience ambayo unaijua. Labda pengine unaweza kuwa hujui lugha vizuri, lakini kutokana na ile experience ambayo unayo, basi ikakupatia confidence ya kuweza kuongea na wao pindi utakapokuwa ukiongea, labda kwa vile ambavyo havieleweki, lakini wakawa na kitu fulani ambacho watatoa kwako. Na hiyo ndio sababu kubwa nilizoziongea ambayo ni sababu sita. Ya kwanza ni kuwa na professional email, kitu kingine kuwa na CV na cover letter nzuri ambayo inaonyesha kila kitu vigezo, kitu kingine uelewe, yani uelewa wa kazi, na kitu cha nne ni experience, na cha tano ni documents, na cha sita ni interview. Asante sana kunifuatilia hadi mwisho. Basi ikiwa kama umependezwa na video kama hii, basi usikose kusubscribe na kulike, na ikiwezekana basi unaweza ukamtumia hata mwenzako aweze kuelimika. Hakika pamoja nasi umetimiza ndoto zako.